Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu katika Bunge la Maisha. Tuko naye seneta wa kaunti ya Nairobi, Mheshimiwa Edwin Sifuna, yuko nasi ndani ya studio zetu za Maisha hapa kuweza kuzungumza naye masuala mbalimbali. Good morning, Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Good morning ndugu yangu. Nafurahi sana kuwa katika studio zenu kwa mara nyingine. Umekuwa muda mrefu sijakuwa huko.
Umekuwa muda mrefu sana by the way. Karibu sana.
Na nafurahi kukutana na wewe, nikidhani mara yangu ya kwanza kufanya mahojiano na wewe.
Bila shaka ni mara ya kwanza kabisa. Nafurahi pia kukuona Mheshimiwa Sifuna, na karibu sana.
Asante.
Tears in my eyes.
Asante.
Mbona una tears in your eyes asubuhi?
Mambo ni mengi kwa kweli.
Ehe.
Kuna shida nyingi ambazo zinakumba wananchi wetu.
Naam.
Sisi kama viongozi kwa kweli tunapata tabu sana kwa sababu tunapata jumbe ambazo ni za kufedhehesha sana.
Mhm. Naam.
Haswa hapa mjini Nairobi maisha yamekuwa magumu kweli.
Mhm.
Unapata ripoti kwamba kuna watu wanahama usiku, wanawatoroka malandlord.
Mhm.
Unajua usiku landlord anakuja asubuhi anakuta mlango upo tu sawa, lakini jamaa alishahama.
Ni kweli, ni kweli. Mhm. Ni kweli.
Kuna vijana wanalala kwenye video shows, unajua hiyo?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu hana nyumba bana.
Nimesikia, naam.
Jamaa analala kwenye video shows.
Mhm.
Wengine hata chakula kugharamia imekuwa ni ngumu.
Naam.
Kwa hivyo kuna mambo mbaya pia na sisi viongozi yanatukosesha usingizi. Kwa hivyo mara nyingine ukiona kwamba tuna machozi kwenye macho yetu, yani ni zile shida ambazo tunazipokea kila siku, kwa kweli ni shida nzito.
Ehe. Mhm. Okay.
Naam.
Kwanza kabisa ushapokea mshahara?
Sijapokea mshahara.
Hujapokea mshahara.
Na kitu ambacho Wakenya wanatakiwa kujua kuhusu mishahara ya wabunge ni kwamba unajua huwa inaripotiwa kwamba ni mishahara mikubwa sana.
Naam. Mhm.
Lakini kitu ambacho watu hawajui ni kwamba mishahara hiyo imeratibiwa.
Naam.
Sisi unavyotuona, yani huwa hatujipigi kifua, lakini masuala ambayo tunashughulikia kwenye jamii ni mengi.
Mhm. Mhm. Okay.
Katika mshahara wa Sifuna kuna watoto ambao wanasomeshwa pale.
Mhm.
Kuna familia ambazo nasaidia.
Naam.
Kuna mikopo ambayo nimechukua.
Mhm.
Kuna mkopo wa nyumba ambao nimechukua.
Mhm.
Kwa hivyo unakuta kwamba hata kama mshahara wangu unajulikana kwamba unaanza ukiwa milioni 1, ukishatoa ushuru, mimi nalipa ushuru zaidi ya shilingi 250 kila mwezi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu hayo mengine ambayo nimekutajia majukumu yangu, unakuta kwamba zile shilingi ambazo zinaingia kwa akaunti yangu ni shilingi 1,700.
Mhm. Mhm.
Sasa ukisikia mtu anakuambia ati tunakuomba shilingi 2,200 peke yake, unashangaa huyu jamaa kwa nini anataka kunipangia payslip.
Mm.
Unajua wewe Zuli, wewe payslip yako wewe mwenyewe ndio umeipanga, na mtu akikuangalia hivi hawezi jua majukumu yako.
Ehe. Naam. Mhm. Ni kweli, ni kweli.
Unajua hapa Kenya payslip moja utakuta ina support familia kama 5.
Ehe. Mhm. Very true.
Mimi nilipopata kazi, kwa sababu mimi ndio kijana wa kwanza kwenye familia yetu, ile payslip ya kwanza haikuwa yangu, ni payslip ya kwanza ya familia yetu.
Mhm. Okay. Ehe.
Unanielewa?
Ehe.
Ndugu zako lazima waende shule, mzazi lazima umwangalie matibabu na pia pesa za kumkidhi.
Mhm. Mhm.
Si mchezo bana. Watu wanazungumza huku nje ni kana kwamba hawajui haya maswala.
Ni kazi ngumu. Mhm.
Nilingoja mpaka ndugu yangu yule anayenifuata akapata payslip na yeye alipopata kazi zikawa ni payslip mbili kwenye nyumba ya mzee wa Tenya.
Mhm. Mkawa mnasaidiana angalau.
Mnasaidiana.
Ehe.
Kwa hivyo unajua watu huwa wanazungumza huku nje na shangaa kwani wanaishi nchi gani? Kwa sababu kweli hata wewe Zuli, mimi najua sijui pale unapotoka, lakini najua pindi ulipopata hiyo kazi kuna majukumu ambayo yanaambatana na huo mshahara.
Mhm. Naam. Ehe. Kabisa. Mengi tu, mengi tu, mengi sana.
Naam, mengi.
Mheshimiwa Sifuna, kwa hiyo payslip ambayo inaizungumzia, lakini bado kuna mapendekezo na kwamba bado inataka kukatwa tu kwa sababu ya finance bill ya 2023 2024 na kuna mapendekezo mengi ya kuongezwa kwa ushuru.
Naam. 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 Naam.
Payslip bado iko pale pale, lakini bado kuna nyingine zaidi zinataka kukatwa, na ndio maana mmejitokeza kusema kwamba no, we are not supporting this.
Naam. Kabisa.
Aha.
Sasa mimi ningependelea sana kwamba watu waweze kuelewa.
Okay.
Nitatumia tena mfano wako.
Naam.
Wakati ambapo umeajiriwa hapa, umeketi, labda ulikuwa unaishi kwenye nyumba ya one bedroom, ukapiga hesabu zako ukaona kwamba kwa sababu hii kazi labda naweza kuingia kwenye two bedroom.
Mhm. Mhm. Very true.
Watu tayari wamejipanga kulingana na ule mshahara ama mapato ambao wanapata.
Mhm.
Kwa hivyo huwezi kuamka tu leo, mapato ya watu hayajapanda, haujaongezewa mshahara kwa muda wa miaka 2 ama 3.
Mhm. Mhm.
Jamaa anaamka siku moja anasema wewe unahitajika utoe 3% tena.
Mhm.
Na tunataka Wakenya wazidi kuzungumza kwa sababu unajua wanasema sauti ya wananchi ndio sauti ya Mungu.
Naam. Mhm.
Hata kama huyu jamaa anaitwa Farao, Mungu amefanya moyo wake uwe mgumu na kuziba masikio yake eti kwamba asisikie kilio cha wananchi.
Mhm. Mhm.
Mimi nataka kuwashukuru wananchi wote ambao wamezidi kutoa maoni, wanatengeneza video hata za TikTok pale zinawafikia hawa viongozi.
Mhm.
Wacha waweke nta kwenye masikio, lakini ukweli umesemwa na wananchi kwamba hatuwezi Ushuru zaidi kwa sasa.
Okay.
Nashukuru mashirika ambayo yamekuja mbele ya ile kamati ya bunge kuhusu fedha. Kati ya mashirika ambayo yamefika pale kama 60, zaidi ya 50 wameupinga mswada huu wa finance bill, na ni kwa sababu tofauti tofauti. Lakini kilicho muhimu zaidi ni kwamba Wakenya wanasema mzigo wa maisha kwa sasa ni mkali sana. Wewe ukichukua asilimia 16 uongeze juu ya bei ya mafuta, inamaanisha kwamba hata hapa Nairobi unaweza kukuta mafuta yanafika shilingi hata 250. Tumezungumzia mambo ya ushuru wa digital content creators. Hawa vijana ambao wanajitegemea kutengeneza video za TikTok, serikali haijamsaidia chochote. Si kama jamaa ambaye amejenga kiosk kando ya barabara ambayo imejengwa na serikali, unaweza sema kwamba serikali imemsaidia.
Naam.
Hawa vijana hakuna chochote ambacho serikali imewafanyia.
Okay.
Wamebuni wenyewe njia za kujitafutia mapato.
Naam.
Sasa umekuja kuweka pale ushuru mwingine. Wanataka kuweka ushuru hata kwa compensation ya insurance, ya kwamba tuseme umepata ajali, umempoteza mpendwa wako, ama wewe mwenyewe umeumia, ama yeye mwenyewe ameumia, eti insurance ikikulipa hadi wakati 16% katika hiyo compensation. Unanielewa? Yaani hawa jamaa wanataka kumkamua ng'ombe mpaka aanguke chini akufe. Kwa sababu hata na wewe ukiwa na ng'ombe bana, labda lazima umwache kwanza apate majani ndio wewe pia uende kutoa maziwa.
Okay. Kabisa.
Lakini hawa wamemfunga ng'ombe kichwa, mguu, mkia, kila kitu. Wamemuinamia pale ni kumtoa tu maziwa. Haitawezekana. Kwa hivyo tunaomba kwamba wabunge wetu, sisi kama muungano wa Azimio tutakuwa na kikao na wabunge kesho.
Haitawezekana. Okay.
Unajua sisi kama maseneta, huu mswada huji kwenye bunge la Senate.
Naam. Itaenda kwenye National Assembly.
Lakini mimi bado ni kiongozi ambaye sauti yangu inasikika.
Okay.
Na mimi ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Kesho tutakuwa na kikao na wabunge wetu.
Naam.
Na msimamo wa muungano wa Azimio ni kwamba mbunge wako asipigie hii mswada kura eti anapitisha.
Okay.
Hawa jamaa wameshachukua maagizo kutoka kule kwenye Ikulu. Lakini tunawakumbusha wale wa Kenya Kwanza. Tunawakumbusha kwamba mkubwa wako wewe kama kiongozi ambaye umechaguliwa sio rais. Mkubwa wako ama mdosi wako ni yule alikuchagua. Na yule anakuchagua amekuambia kwamba mzigo ni mzito. Wewe unajua kwa sababu tunapata arafa kila siku. Sisi ndio wenye kuishi na wananchi. Wanatuambia kila kuchao kwamba maisha yamewabana sana, haiwezekani tuwaongezee ushuru mwingine.
All right.
Kwa hivyo kwa hili swala la huu mswada wa fedha, mimi nataka kila mwananchi, mbali na kupiga simu kwa waheshimiwa kuwaambia, oh, nina matanga, ninataka unisaidie, oh, tuna harambee ya mtoto kwenda shule, ama nimekosa chakula, nataka leo mpige simu kwa hawa wabunge muwaambie, mimi nakupa maagizo kama mdosi wako yule aliyekuchagua ya kwamba usipitishe mswada huu kwa sababu maisha yamenizidi.
All right.
Na mimi nimependekeza kama wakili ya kwamba unajua katiba yetu katika kipengee cha kwanza inasema kwamba majukumu ambayo mimi nayatekeleza kama mbunge nayatekeleza kwa niaba yenu.
Okay.
Lakini katiba inaruhusu kwamba ukiona kwamba nalegea ama sifanyi jinsi ambavyo unasema, wewe unaweza kupiga kura direct wewe mwenyewe.
Okay.
Mimi nimesema hawa wananchi wapewe fursa kwa sababu watu wanazungumza tu. Na wewe huwezi kujifanya unanijua zaidi ya mimi mwenyewe. Ama wewe ndio unajua yaliyo bora kwangu kushinda mimi mwenyewe.
Okay.
Hatukatai kwamba tunahitaji kuwa na nyumba, lakini angalia jinsi ambavyo uchumi ulivyo, angalia wananchi wamekaa namna gani, ndio uanze kuleta ushuru mpya.
Okay.
Kwa hivyo tunaomba Wakenya jinsi ambavyo walikuja mbele ya kamati ile ya fedha, wametoa maoni yao, arafa zimetumwa, na sisi tunajua kwamba hii public participation, mahakama zetu tayari imesema kwamba public participation si eti kwamba mnawekea tu wananchi pale waongee waende ati kutekeleza jukumu la kikatiba. Hapana. Kama iwapo yale maoni ambayo yametolewa, na nimekuambia kati ya mashirika 60 waliokuja mbele ya kamati ile, 50 wamepinga huo mswada.
All right.
Kwa hivyo tunatarajia kwamba wakati ambapo hiyo kamati inaandika ripoti yake, lazima ijumuishwe maoni ambayo yametolewa na haya mashirika na wananchi kwa kawaida kukataa huu mswada.
All right.
Kwa hivyo iwapo hawataingiza ndani maoni hayo, basi sisi pamoja na wengine tutaelekea mahakamani hata huu mswada ukipita. Na tunaamini kwamba mahakama itachukua hatua kuzuia huu ushuru mpya wa ambao unakuja kukandamiza wananchi.
Okay. Aha, kwa mkutano wa kesho ambao mtakuwa unafanyika, Mheshimiwa Sifuna, ambao mtakuwa mnakutana na wabunge wa Azimio la Umoja One Kenya.
Naam.
Issue ambayo iko hapa ni kwamba mko na hizo numbers kweli?
Unajua Ukweli hauhitaji numbers.
Okay.
Ukweli hauhitaji numbers. Unaweza kukua sauti ya kipekee ambayo inazungumza mambo ambayo ni ya kweli, lakini Wakenya watasikia.
Ehe. Okay.
Na haki haiozi, unanielewa? Kwa sababu hata zile numbers ambazo unazungumzia kule ndani ya bunge, tunajua kwamba Kenya Kwanza walipata numbers hizo kwa njia ya ufisadi, kwa sababu wanawanunua wabunge. Na ndio kwa maana tunasema sisi nguvu yetu na sauti yetu ni mwananchi.
Okay.
Kama nilivyokuambia, wanasema sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu.
Ni kweli.
Haijalishi mko wangapi katika hii vita ya ukweli, kwa sababu ukisimama mbele ya haki ama kwa upande wa haki, hauhitaji kuwa zaidi ya watu hata mmoja. Inawezekana kwamba utetee wananchi na sauti yako isikike.
Okay.
Kwa hivyo sisi tunajua kwamba wabunge wetu, hata kama wengi ambao wako ndani ya bunge la kitaifa walinunuliwa, jamaa anasema yeye ndio majority, lakini tunajua kwamba Wakenya walipopiga kura tarehe 9 mwezi wa 8 waliwapa wanaazimio wa bunge zaidi. Sasa wameenda moja moja, wakichukua moja moja, wananunua moja moja. Tunataka wewe mwenyewe kama mwana Kenya, kwa sababu sisi sote tuliwapigia wabunge kura. Wewe zungumza na mbunge wako. Mimi nimezungumza na wabunge wangu hapa Nairobi. Wote ambao tulipigiwa kura kupitia chama cha ODM. Nimezungumza na Mheshimiwa Tim Wanyonyi, Mheshimiwa wa Dagoretti North, Mheshimiwa wa Lang'ata. Nimewaambia sisi wananchi wetu mnawajua, na wamewaambia kwamba hawataki muwaongezee mzigo. Punde imechoka bana.
Okay.
Kwa hivyo siku ya kupiga kura ndani ya bunge, tena hatutaki speaker aseme yo wale wanaunga waseme ai, hatutaki kura za makelele.
Aha.
Tunataka kura moja moja.
Okay.
Unaitwa jina unasema Sifuna, utasimama upande gani?
Ehe.
Utasimama na wananchi ama utasimama na hii finance bill ambayo inakuja kuwahujumu? Kwa hivyo sisi kesho tunataka tuzungumze na wabunge wetu, tuwape msimamo wetu kama chama.
Okay. No.
Wao wenyewe wanajua msimamo wa wananchi ni kwamba mzigo umekuwa mzito na hawataki waongezee mzigo huo. Serikali hii ingoje mpaka wakati ambapo vitu zita improve, kisha waanze kuzungumzia kuhusu masuala kama haya.
Okay.
Sisi tunaomba subsidy irudishwe ya mafuta, na unaongeza hata zaidi. Unatonesha kidonda, yani unatoa ile subsidy kisha tena unaongeza ushuru ifike 16. Mtanunua mafuta shilingi 300 hapa Nairobi bana, haitawezekana. Naam.
Kwa pesa gani actually? Na kando na hayo Mheshimiwa Sifuna, ni kwamba kile ambacho anasema ni kwamba tulipoingia katika hii serikali we found the coffers empty. Hakukuwa na pesa kwa sababu serikali ya Rais Uhuru Kenyatta aliposhikana na party leader wako Raila Odinga, kuna pesa ambazo apparently zilitumika wakati ule, kiasi cha kwamba wakiingia Dr. William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua, kofa zilikuwa empty. Sasa wanajaribu kusema kwamba wacha tukusanye kusanye angalau ndo kazi ya serikali ifanyike, ndo hata Mheshimiwa Sifuna pia alipwe mshahara.
Huo ni uongo wa mchana, kwa sababu ukiangalia wanatoa madai hayo, lakini vitendo ambavyo vinafanyika ndani ya serikali vinaashiria mambo tofauti kabisa.
Okay.
Gazeti la leo hili hapa aliandikwi na Sifuna. Aliandikwi na Sifuna.
Ni kweli.
Gazeti hili linatuambia kwamba kwanza Ruto mwenyewe anatafuta shilingi bilioni 2 kutoka kwa mwananchi ya kupiga sherehe na safari zake za nje.
Okay.
Unanielewa?
Okay.
La pili, hii ni sherehe.
Hii ni kupiga sherehe.
Unaenda hizi wewe mara ya mwisho ulisafiri kutoka Kenya ni lini?
Si labda anaenda ku
Kwa mfuko wako mwenyewe.
kitambo ase. Kitambo sana.
Hatuna hizo fedha bana, ndugu yangu, hatuna. Sasa ukiniambia bilioni 2 eti ya kuzunguka mataifa ya nje na hapa ndani kwenyewe mambo yamekuzidi. Namba 2, hili gazeti linaripoti kwamba ndugu yetu Ruto pamoja na Gachagua tayari walipitisha ile bajeti ya afisi zao kufikia mwezi wa Januari walikuwa wamemaliza.
Okay.
Akikuambia kwamba fedha hazikuwemo kwenye hazina, shilingi milioni 800 zile ambazo ziliratibiwa eti kununua magari ya Ruto, Gachagua na Mudavadi, hizo fedha zilikuwa wapi? Sasa hivi unaona Gachagua anatoa ile advertisement ya kusema ile tenda ati kwa ofisi yake anataka kula pweza,
Seafood, eh?
seafood, yani vitu vya kistaarabu sarabu hivi. Kwa nini usikule kwako bana? Unakuja kula kwenye ofisi ya raia, afisi ya umma, eti sisi tununue pweza. Ndio kwa sababu Gachagua azidi kujinadhifisha, haiwezekani. Kwa hivyo hawa ndugu zetu wakikuambia hayo, waulize na fedha ambazo mnatumia kuwalipa mishahara hawa makatibu waandamizi ambao koti ilisema ni illegal, CASs, fedha hizo zilitoka wapi? Kwa hivyo hawa ndugu zetu kwa sababu hawana mpango, kila kuchao wao ni kulaumu serikali iliyopita.
Sisi tunataka kuwaambia sasa imekuwa ni miezi 9 tangu tuchaguliwe. Haiwezekani kwamba utaendelea kulia na kutuambia mambo ya serikali iliyopita miezi 9. Wewe tupe ratiba yako. Na unajua ndugu yangu, Wakenya si wajinga. Kama mtu ako na ratiba ama ako na mpango, kila mtu anaweza kuona mpango huo.
Okay.
Lakini mpango wao hawa jamaa ni kuendelea kukandamiza mwananchi wa kawaida. Unanielewa? Kwa sababu hawa jamaa walizunguka Kenya nzima wakidanganya watu ya kwamba hii itakuwa ni serikali ya hasla, hii itakuwa ni serikali ya mama mboga, ya kuwajali wale walio chini. Ndugu yangu, hata kwenye huu mswada kuna mpaka tax ya salon. Unajua salon, wakati ambapo unaongeza ushuru kwa vipodozi, wale wenye kuumia sio sisi wenye kugharamia hizo fedha. Unajua wanaume hii Nairobi, sisi ndio kugharamia hizo nywele fake, zile kope fake.
Ni kweli, ni kweli, ehe.
Lakini yule bei ikipanda, unajua pia wewe na wewe unakata expense yako ya hivyo vitu, unanielewa?
Weave. Ehe.
Mwenye kupoteza biashara ni yule yule ambaye yuko pale kwenye salon.
Okay.
Kwa hivyo ndugu yangu, usije ukaingia kwenye porojo za hawa ndugu zetu kwamba hakukuwekwa na fedha pale. Na jambo ambalo tumesema sasa hivi walibadilisha yule ambaye ni mkurugenzi wa mashtaka, yule DCI ni wao. Kama kuna mtu aliiba fedha za Kenya, wacha kuzungumza kwenye redio na kwenye runinga na kwenye matanga. Kama kuna mtu aliiba hazina ya Kenya, hiyo ni chini ya sheria, si ni haramu? Sio ni uvunjaji wa sheria?
Ni kweli. Ni kweli.
Wamshike, wamshtaki kama kuna ushahidi wowote wa kuonyesha kwamba fedha zilitoka kwenye hazina kuu ya nchi zikaingia kwenye akaunti ya Sifuna. Kwa nini nazungumza hapa kwenye redio? Tayari ningekuwa nimechukuliwa mashtaka. Kwa hivyo hawa wajamaa waache kutoa vijisababu. Kazi imewashinda kwa sababu hawakuwa na mpango wowote. Naam.
Okay. Na kando na maswala hayo, labda tukiendelea na maswala mengine, lakini kabla hapo ulikuwa umesema kwamba hii tenda ya seafood na vitu kama hivyo, unasema mtu ambaye amezoea mtura sasa anataka kula, I mean Mheshimiwa Sifuna, seriously?
Bana, jamaa amelelewa kwa mturaa, lakini sasa kwa sababu ngoja, si ni ukweli?
Ehe.
Wewe umezoea kunywa vichwa, supu ya kichwa ya mbuzi. Kwa sababu huo ndo mfuko wako unaweza.
Ehe.
Kidogo umeingia katika afisi ya serikali, sasa umeacha vichwa nyuma, supu ya kichwa hutaki tena.
Ehe.
Sasa unataka pweza kwa sababu si wewe unagharamia.
Ehe. Okay.
Bana, ni haki kweli?
Okay.
Haiwezekani.
Ehe. Alright, tuzungumzie mambo ya housing levy, na serikali imesema kwamba hili ni jambo ambalo litafanyika kwa sababu malengo ni kwamba angalau Wakenya pia kutoka hadhi ambayo ni ya chini na wao wapate makazi.
Naam.
Mheshimiwa Sifuna.
Mnadanganywa. Mnadanganywa. Nyinyi mnajua vizuri kwamba hazina hii haina lolote la kufanya na ujenzi wa nyumba. Hamna nyumba zitakazojengwa chini ya hazina hiyo. Hazina kama hizi za kitaifa, NSSF, NHIF, huwa ziko pale, wanataka wawe na pesa ambazo zinaweza kuwasaidia. Kwa kizungu inaitwa kitu inaitwa cash flow.
Okay.
Kama hujui cash flow, sijui naweza kueleza vipi kwenye Kiswahili. Hizi ni fedha za matumizi ya serikali.
Okay.
Wakati ambapo wamebanwa, wanakimbia kwenye hazina hii, wanachukua fedha, wanafanyia kile ambacho wanataka kufanyia. Na jambo la muhimu ni kwamba Wakenya si watu wabaya.
Naam.
Hatuwezi kukataa kufanya kitu ambacho kinaweza kutusaidia kama taifa. Lakini tunasema kwamba ushuru huo kwa sasa hatuwezi kumudu. Iwapo wewe umenadhifisha mshahara wangu, umepandisha mshahara wangu, nina ile inaitwa disposable income ya ziada, basi hata tukiketi tuzungumze kuhusu maswala ya ujenzi wa nyumba, basi ni sawa. Unajua kuna kile tunaita Maslow's hierarchy of needs. Kwa maisha ya binadamu kuna mambo ambayo yanakuja kabla ya mengine.
Okay.
Jambo la kwanza ni chakula. Ndugu yangu, huwezi kuniweka ndani ya nyumba nikiwa njaa. Haiwezekani. Lazima kwanza tutatue uwezo wa Wakenya kuweza kulisha familia zao na kujilisha wao wenyewe. Na kwa sasa tunasema kwamba kwa sababu uchumi uko katika hali ambayo iko, mimi kama mbunge nimekuelezea kwamba mshahara wangu, na hata siku moja nikija hapa uniambie nibebe hiyo payslip muone pale ambapo pesa zinaenda. Kwa sababu sio siri, kama mshahara ya mbunge inajulikana, si siri. Nataka niwaonyeshe
Kwa hivyo take home yako ni ngapi, Mheshimiwa Sifuna?
take home yangu kwa nikifungua hapa, mwezi uliopita nilipwa shilingi 1700.
1000?
1700. Kwa sababu ndio nakwambia, sikiliza, unapopewa hiyo mshahara, si wewe unajipanga.
You are not serious. 1700.
Unajua kwamba una watoto namba fulani ambao unatakiwa usomeshe. Si watoto wangu, si wangu, wale ambao jamii unasaidia.
Aha. No. Unasaidia.
Kuna familia ambazo zijiwezi ambazo unasaidia. Nimechukua mkopo pale bungeni kununua nyumba yangu ili Wakati miaka yangu 5 imeisha na labda nimeanguka kura, msiwe mnanichekelea naishi kwenye barabara na nilikuwa mheshimiwa.
Mhm.
Si mnanielewa?
Kabisa. Waseme bado umerent na ulikuwa
Sasa na ulikuwa mbunge. Sasa ndio nakuambia ukishafanya hizo deduction zote unakuta kwamba wengi, na sio mimi peke yangu. Mimi nakuambia ukiangalia payslip za Wakenya wengi. Unajua mimi ni mtoto wa mwalimu bana.
Naam.
Mimi mama yangu alikuwa mama yangu, ushai kuona payslip ya mamako wewe?
Hata mimi mamangu ni mwalimu pia. Nishaiona.
Boss, kuanzia wakishamaliza hiyo tax hapo kuna sacco loan kama 4.
Mm. Mm. Mhm.
Sisi mama yetu ametusomesha sisi kwa kuchukua mikopo kwenye sacco.
Mhm.
Ukiangalia sacco loan 1, sacco loan 2, sacco loan 3, sacco loan 4.
Ni kweli.
Unakuta kwamba mwisho wa mwezi kila mtu ukiangalia payslip yake anapata mapato kidogo sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo usiambiwe kwamba Zuli analipwa shilingi 500,000 kule Standard Group.
Mm.
Wacha tumuongezee 3%, hiyo ni nini? Wewe hujui maisha ya Zuli bana.
Mhm. Mhm.
Hujui majukumu ambayo ametwikwa na jamii na familia yake.
Very true. Mhm.
Unanielewa? Kwa hivyo tunasema kwamba hili jambo kwa sasa Wakenya hawawezi kumudu tax zaidi.
Okay.
Na uchukulie hii taxation ya nyumba katika mandhari ama muktadha wa taxes zingine. Kwa sababu unajua kwamba wewe baada ya hiyo 3% unajua kwamba lazima ulipe 30%. Kuna NHIF hapo inatolewa, kuna NSSF pale.
Mhm.
Haya, ukiingia madukani hiyo VAT na kungoja VAT kwa kila kitu ambacho una consume. Wanataka kuongeza tena VAT kwenye mafuta. Na VAT ya mafuta ikipanda kila kitu kitapanda. Wewe unahitajika kulipa rent, ama kama una mortgage unahitajika kulipa hiyo mortgage. Ndugu yangu, Wakenya watapata nafuu lini? Kwa sababu tunaomba tu kwamba kwa sasa, kwa sababu uchumi wetu ni mbaya tangu corona hatuja recover, wape Wakenya nafasi waweze kwanza kujimudu, kumudu maisha ya kila siku, siku kwa siku, ndio waanze kutuzungumzia masuala mengine.
Okay.
Naam.
Tunaelekea wapi kama taifa, Mheshimiwa Sifuna? Manake ukiangalia kwa jinsi mambo yalivyo, ukiwasikiza kina Mheshimiwa Sifuna ni kana kwamba hakuna matumaini pale mbele. Na tukiangalia huku upande mwingine pia wa upande wa Kenya Kwanza, wanasema tupatieni muda kidogo. Tuko na agenda, tuko na plan, tuko na strategy ya kujiondoa katika haya matatizo ambayo tuko. So kikweli ni kwamba Mkenya amechanganyikiwa. Ni uamke tu uende kazini kwa sababu umeona siku maisha yanasonga tu. Tunaelekea wapi kama taifa, Mheshimiwa Sifuna?
Unajua hauwezi kuchanganyikiwa na maisha yako mwenyewe.
Okay.
Zuli, wewe unajijua wewe.
Mhm.
Siwezi kukuzungumzia zaidi ya wewe jinsi ambavyo unaweza kujizungumzia.
All right.
Wananchi wenyewe wanatuambia wanaumia, hamna mchanganyiko pale.
Mhm.
Wananchi wenyewe wanasema bei na gharama ya maisha imewashinda. Jana Mheshimiwa Raila ametoa rafa, akarudia kitu ambacho nimesema mpaka nimechoka.
Mhm.
Mimi kama mbunge, yeye kama baba, hata wapandishe unga ifike shilingi 1,000 kwa pakiti, yeye anaweza kununua unga.
Aha.
Unanielewa?
Mhm.
Hatusemi maneno haya eti sisi ni wazimu, eti tunajitakia sisi wenyewe.
Okay.
Wewe unajua, hata kama nimekuambia payslip yangu vile iko, ndugu yangu, unajua kwamba mimi naweza kumudu kununua unga.
Mhm. Ni kweli, ni kweli.
Unanielewa? Kwa hivyo maswala haya mwananchi, mimi naamini kwamba mwananchi anajua kinachoendelea.
Aha.
Anajua kwamba hawa jamaa waliwahadaa wakapata mamlaka na hawana mpango. Kwa sababu uongo unazidi kila siku.
Mm.
Kama William Ruto anaweza kusimama aambie watu kwamba atapunguza bei ya gesi kufikia mwezi Juni, ambayo amebaki siku moja ama mbili tuingie ndani. Siku zikikaribia, mnapomuuliza nyinyi wanahabari, jamaa anabadilisha, anasema alikuwa anazungumzia mtungi.
Mm.
Wewe unataka kuniambia wewe hujui tofauti ya mtungi na gas wewe?
Na iko wazi, iko wazi.
Mwananchi wa kawaida, ndio nakuambia, mwananchi wa kawaida hajachanganyikiwa.
Mhm.
Mwananchi wa kawaida anajua wakora waliingia kwenye ikulu. Anajua wanamdanganya, anajua wanajitakia wao wenyewe, anajua hizi ushuru ambazo zinatozwa si kwa manufaa yake, ni kwa sababu ya kufanikisha sherehe kama hizi ambazo tunaona hapa. Mwananchi hajachanganyikiwa. Sisi ndani ya Azimio tuna imani na mwananchi ya kwamba anajua kinachoendelea, na wakati ambapo utafika kuchukua hatua ili kuweza kurudisha Kenya kwenye reli, mwananchi mwenyewe atafanya hayo mambo, kwa sababu si juu yetu kama sisi viongozi, na hatufanyi haya mambo kwa ajili yetu sisi wenyewe.
Okay. Mhm.
Wakati ambapo mwananchi atasema nimeridhika, unga sasa imeshuka chini ya shilingi 100, niko sawa, sisi hatuna maneno, hautatuona sisi tukipiga hii kelele. Tunapiga hii kelele, Ruto anasema Amezoea kelele zetu.
Mm.
Sisi ni kama ile kwaya ambayo inaambatana na misa.
Mm.
Hatuna shida, tunafanya hivyo kwa kutumwa, kwa sababu mimi wananchi walionichagua wengi hapa Nairobi wanaishi maisha magumu sana.
Okay.
Na kila kuchao, hata nikitoka tu hapa nje, kuanzia kwa walinzi wenu hapa kwenye gate, wananiambia Sifuna, ukilegeza kamba sisi tumeisha bana.
Mm, kweli.
Lazima niwazungumzie. Kwa hivyo hawa ndugu zetu wanazungumza na kiburi sana.
Okay.
Wanasema wapende wasipende, mswada huu utapita. Ndio maana mimi nimesema tunataka wananchi wenyewe wazungumze. Kwa sababu Ruto ameshasema Sifuna akizungumza mimi ni kama wazimu kwake. Ameziba masikio yake hata kizuri kitoke kwenye mdomo wa Sifuna, kwa sababu mimi ni mwanaazimio, mimi ni mwana upinzani, hawezi kunisikiza. Naomba mzidi kutoa zile video ambazo mnatoa.
Okay.
Kwanza wale ambao waliunga Kenya Kwanza mkono, mimi wanazungumza mpaka nafurahi. Wanasema huu sio mpango ambao mlituambia. Huu ni uongo mlituhadaa. Na sisi tunataka mfanye yale ambayo mliahidi.
Okay.
Kwa hivyo mzidi kuzungumza. Wananchi mna nguvu. Mtu asije akakudanganya kwamba hamna uwezo, hamna nguvu. Na wakati ambapo tunaitisha maandamano Zuli, unajua huwa saa zingine huwa anacheka sana kwa sababu mimi huwa najikuta niko pale town, niko peke yangu.
Okay.
Nikiangalia sioni wale jamaa wanalia juu ya bei ya unga. Ndio kwa maana tunasema wakati tunaita maandamano, wewe kama bei ya unga iko sawa kwako, kaa kwako. Hakuna shida. Kama watoto wako wote wako shule, hauna shida kulipa school fees, sawa, kaa kwako. Lakini kama maisha yamekulemea, wakati ambapo tunasema njooni kwenye barabara tuwaonyeshe hawa jamaa kwamba hatujaridhika, lazima mjitokeze.
Okay. Nikiquote hapa kauli ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, anasema kwamba if you don't have a house already and you don't need a house, you will get back the housing fund that was deducted from your salary with interest.
Naam. Ndio nawaambia hawa ndugu zetu, usinipangie pesa yangu.
Okay. Yangu ni yangu.
Wewe yangu ni yangu. Kwani sisi ni watoto? Unajua kuna zile serikali ambazo huwa tunaita nanny state. Nanny state ni kama yani, unajua yule mama ambaye anachunga mtoto pale kwenye nyumba.
Naam, nani?
Kwa sababu nani?
Naam.
Unajua yule mtoto ni kama yani hajui kile kitu ambacho ni kizuri kwake, kwa hivyo lazima kuwe na mtu wa kumwelekeza.
Naam.
Bro, Wakenya wanajua kujipanga. Zuli, wewe siwezi kuja nikupangie fedha zako. Mimi siwezi kukua expert juu ya maisha yako kukushinda wewe mwenyewe.
Kweli.
Nani alikuambia kwamba nataka uniwekee pesa mahali nitachukua baadaye? Kwani sijui mahali ya kuhifadhi pesa? Unataka kuniambia sijui mahali naweza kupeleka fedha zangu alafu nizichukue baadaye? Si kuna benki? Si kuna hisa? Si kuna hata naweza kununua shamba, kuna sako.
Kuna sako.
Wewe unaniambia kwa nini wewe unilazimishe nichukue? Na kwa sababu hii ukora unaendelea sana, lazima tuambie watu.
Okay.
Hili jambo la housing fund, kama kweli nina hiari ya kuchukua hizo fedha baadaye, basi mimi naamua kuzichukua sasa kwa sababu nina mahitaji sasa.
Okay.
Mimi nahitaji kula leo bro. Huwezi kuniambia eti baada ya miaka 20 utanirudishia pesa yangu. Ya nini? Wewe unajuaje na miaka 20? Watu hapa Nairobi wanaishi hand to mouth kila siku. Jamaa anaamka anatengeneza 500, yeye mwenyewe anakaa anaratibu, anasema kwamba 200 nitaweka kwenye rent, 300 nitanunua unga, kesho tena niamke nishughulike namna hiyo. Hakuhitaji wewe kuja kumwambia ama kumpangia pesa zake.
Okay.
Wao jamaa wanajifanya wao ni wazuri sana, eti wanatujali. Bro, wanatujali vipi bana? We angalia hii, angalia hii. Angalia hii maneno ambayo inaendelea.
Niko nayo gazeti hapa, naangalia.
Hizi fedha si hawachukui eti kwa sababu wanakujali. Wanataka wale pweza kwenye ofisi zao na kupiga sherehe, kuzunguka katika mataifa ya kigeni. Wewe ukiwa hapa tunasubiri miaka 20. Kwa sababu anajua vizuri yeye miaka yake 5 akimaliza ametoka ameenda. Utampata wapi umuulize? Utamuuliza lini Ruto ati pesa yangu akurudishie? Wanasema oh, hati tuwaachie watoto wetu kitu. Ukimaliza boss, wewe maisha yako ni ya sasa, wewe unahitajika kuishi sasa, unahitajika kula leo. Huwezi kuniambia mambo ya miaka 20 kutoka leo, kwa sababu yule anayejua siku zako ni Mungu peke yake.
Okay. Okay.
Kwa hivyo hawa ndugu wasitudanganye. Sisi tunawaambia pesa hatuna ya kuwapatia mtu wekee.
Okay.
Na kama ni kuhifadhi pesa zetu tunaweza hifadhi sisi wenyewe. Iwapo ni kitu ambacho ni kizuri kwangu, basi lazima nikifanye kwa hiari yangu.
Okay.
Ukinilazimisha, hiyo sio kwa hiari yangu, hiyo sio jambo langu. Mimi nasema kwamba nataka nile leo.
Okay. Tukiachana na masuala hayo, Mheshimiwa Sifuna, mazungumzo yaliendaje? Nilikuwa naangalia katika nafuatiliaga Twitter yako, Mheshimiwa Sifuna, na ulikuwa unasema kazi ni kwenda kunywa chai na mandazi tu.
Naam. Naam.
Unajua mimi wale wanaonijua huwa sifanyi vitu vya ukora. Sipendi kuwahadaa wananchi. Nataka nikuambie mambo jinsi yalivyo.
Okay.
Unipende unichukie, lakini unichukie kwa ukweli, si tupendane kwa uongo bana.
Okay.
Kwa hivyo hawa ndugu zetu wa Kenya Kwanza, sisi baada ya kutoa ilani pale Jeevanjee, tukasema kwamba kuna masuala ambayo tungependa muyashughulikie. Jambo la kwanza ilikuwa ni kwamba kurudisha gharama ya maisha chini, haswa vitu vitatu. Tulikuwa tunataka bei ya unga ishuke, bei ya mafuta ishuke, na pia mambo ya karo ishuke.
Okay.
Unanielewa? Wakakataa kutii. Tukafanya maandamano kwa wiki kadhaa. Siku moja nikamwona Ruto kule kwenye ikulu akasema, hawa jamaa wamepiga kelele sana, njooni sasa tuzungumze, tusikie issue zenu ni gani. Tukasema sawa, kwa sababu haya mambo tunayafanya kwa ajili ya mwananchi. Iwapo kuna fursa yoyote ya kusukuma jedwali ama ile gurudumu la mwananchi, sisi tutachukua fursa hiyo. Kwa heshima ya wananchi tukasema wacha tuketi na ndugu zetu tuzungumze. Tukiingia pale, kitu cha kwanza wanajua vizuri tumesema kwamba tungependa hii ukora ya kununua wabunge ikome. Wanajua iko kwenye ajenda. Na wanamweka Mheshimiwa Keynan ambaye ni mbunge wa Jubilee pale, yani kutuonyesha tu madharau. Kimadharau wakamweka pale. Tukakuja tukasitisha mazungumzo, tukasema iwapo tunaenda kuzungumzia juu ya usafi ama political hygiene, wewe unawezaje kumchukua mtu wangu? Tuna ugomvi na wewe kuhusu mke wangu. Siku ambayo tunaapia mbele ya chifu, wewe unakuja na yeye bana, unanielewa?
Unakuja na mke wangu.
So tukawaambia sisi hatuwezi kuendelea na mazungumzo haya mpaka mumuondoe Mheshimiwa Keynan.
Okay.
Haya, wakamuondoa. Tukakuja tunapata hawa jamaa kila siku. Mimi Sifuna, unajua nafika kwa mikutano yangu kwa wakati. Hata leo umeniita studio. Mimi ndio nimekungoja hapa.
Umefika mapema by the way. Ni kweli.
Mimi ndio nimekungoja unialike hapa.
Very true, very true. And thank you so much kwa hilo.
Haya. Sasa sisi tunaingia kwenye mikutano mapema.
No.
Hawa jamaa kila siku wanachelewa. Mtu kama Khalwale kila siku ni kuchelewa kwenye mkutano, kama atakuja at all. Wanafika pale, masuala ambaye wanahitajika kuchukua uamuzi kama viongozi hawawezi. Yaani inabainika wazi kwamba hawa jamaa either hawana ule uwezo ama hawana mamlaka ya kufanya negotiation kwa niaba ya chama cha Kenya Kwanza. Mimi Sifuna, baba akinituma mahali ananipa full instructions, ananipa full mandate. Nikiwa pale ndani, iwapo kitu kitaibuka eti inatakiwa tuchukue uamuzi, si lazima eti nimpigie tena baba. Si amekupa maagizo, unajua vizuri iko within certain parameters.
Yes.
Unaweza kuchukua uamuzi kama kiongozi. Hawa jamaa hawana huo uwezo. Tukawaambia kwa sababu tunataka kuzungumzia swala la unga, tunataka kuzungumzia swala la server, Tukawaambia tunataka kuzungumzia swala la IEBC, si ndio? Kama tunasema tutakuja kupekua hii server. Tunataka tutangaze kwamba wale ambao wanashikilia hiyo server waiweke katika hali ilivyokuwa tarehe 15 mwezi wa Agosti. Preservation of the server. Kwa sababu nitakupa mfano tena. Kama mimi na wewe tunagombania hii kompyuta, umeleta auctioneers wanataka kuuza, nimeenda kotini. Kitu cha kwanza koti inasema kompyuta kwanza isiuzwe. Isiuzwe kwanza wakati ambapo tunatafuta nani mmiliki halisi wa kompyuta ile. So tunawaambia tutoe arafa kwa wale ambao wako pale, tuwaambie kwamba server should be preserved in the state in which they are. Wanakataa, wanasema hawawezi kutoa uamuzi kama huo. Inamaanisha kwamba tunaweza kuketi tuzungumze, tukubaliane kwamba tuende tuangalie zile server, alafu tukute jamaa alichukua nyundo akapiga server ama zimefanyiwa ukarabati. Unanielewa? Jambo lingine la IEBC tunawaambia kwa sababu tunazungumzia jinsi ambavyo tunaweza kuwa na IEBC ambayo inakubalika pande zote, kwa sababu ile panel iliyoko kwa sasa, sisi wana Azimio ambao tunawakilisha kiasi kikubwa cha Wakenya, hatukuwa na fursa yoyote kumchagua mtu yoyote ndani ya ile panel. Sasa tunawauliza ndugu zetu kama as an interim measure tunaweza kuwaambia hawa wanajopo, kwa sababu jopo lile liko pale tayari, wasimamishe shughuli hiyo nzima, kwa sababu tunazungumzia wao na kazi yao.
Alright.
Wakakataa. Sasa tukashindwa hapa tunafanya kazi gani? Tukawaambia tumemsikia Ruto akisema unga imefika 150. Mnaweza kutuonyesha ni duka gani ambayo Wakenya wanaweza pata hii unga ya 150? Kwa sababu mimi wananijua sasa, mimi siku hizi naitwa agent, chief agent wa unga.
Okay.
Mimi naitwa senator wa ugali. Kwa sababu nikiwa huku nje kila mtu ananiuliza, Sifuna, make sure hii watu wamekubali kurudisha bei ya unga chini. Nikawauliza sasa, huu unga wa 150 hapa Nairobi, nikikutana na mtu kama Zuli aniulize, hapa tuko Embakasi South, hapa Mombasa Road, tunaweza toa wapi unga? Ni supermarket gani? Tukiingia hii Mara Mall tunaweza kupata hiyo unga na 150? Wamekataa. Alikuwa anatoa ratiba ya jinsi ambavyo unga utashuka kila mwezi. Saa hii hawatuambii. Hiyo story ni kama imeisha kabisa, kwa sababu alituambia itakuja 150, alafu baada ya hii nifanye hii na hii itakuja 1, mpaka leo hawazungumzii hilo swali. So ndugu yangu, tukaona kwamba pale ndani ya lile jopo tunamaliza muda. Na observation nyingine tumeona kwamba ndani ya kikosi cha Kenya Kwanza cha mazungumzo kuna wale ambao wanaonyesha kwamba kweli wanataka kuzungumza. Ni kama wawili. Watatu hawajui pale waliko, kila wakati wanakaa wana float tu. Alafu kuna wengine wawili ambao brief yao inaonekana wazi kwamba ni kuhakikisha kwamba mazungumzo haya hayaendi kokote.
Aha.
Unanielewa?
Aha.
So unakuta kwamba wao kikosi chao kinaonekana kwamba kuko na camps ndani. Kuna wengine wanaripoti hapa, wengine wanaripoti hapa. Hey, ukikuja leo mnaweza zungumza mfikirie kwamba mmepiga hatua. Asubuhi jamaa anaamka anasema hatukusema hivyo.
Okay.
Unanielewa?
Aha.
So tumeambia Wakenya kwamba kama hawa ndugu zetu walikuwa serious wanataka kuzungumza, waite waandishi wa habari wenyewe, watangaze kwamba ndio kitu cha kwanza unga ya 150 unaweza kupata maeneo haya na haya. Na si hii unga ya ukora kama ile sukari mbaya ya sumu, hapana. Tunataka unga ule wewe unakula, inunuliwe na 150 brand zote. Watangaze hiyo kwanza. Jambo la pili, waseme kwamba ndio wata preserve servers, wale wenye IEBC kwenye IEBC wata preserve servers kwamba wakati tunakuja tusikute kwamba zimekuwa interfered. Ya tatu kwamba wanasitisha hili jopo kuandika makamishna, na la nne kwamba wataacha kuingilia vyama vya Azimio jinsi ambavyo wanaingilia Jubilee.
Okay.
Wakitangaza hayo mambo manne, utamuona Sifuna tena akirejea kwenye meza. Lakini pasi na hayo, sisi tuko tayari kuwaambia wananchi wetu ukweli kwamba msitarajie lolote kutoka kwenye jopo hilo kwa sasa, na tuweze kutafuta njia mbadala ya kuhakikisha kwamba sauti za wananchi zitasikika.
Okay. Tumeona katika siku za hivi majuzi Mheshimiwa Sifuna, rais akichukua hatua tofauti tofauti katika masuala ya ambayo yanadaiwa kwamba ni masuala ya kifisadi. Unahisi kwamba serikali ya Kenya Kwanza wako na nia ya kupigana na ufisadi katika taifa la Kenya?
Hawana nia yoyote ya kupigana na ufisadi.
Okay.
Wewe unataka kuniambia wanaomba muda, wewe mwenyewe umesema hapa. Wamesema ngoja.
Ni wao walisema, si mimi.
Wewe ndio umefikisha hiyo ripoti. Wanasema oh, tupe muda tuweze kushughulikia masuala ya wananchi. Lakini upande wa ufisadi haijawachukua muda wowote, hawahitaji muda. Yaani imechukua chini ya miezi 6, jamaa aliingia akapiga plan ya vile ataiba net za umbu na ikaingiana na ikaiva. Unaona? Kila siku wanatuambia kama hii mipango ya kununua sijui chakula kupitia hii shirika la KNTC, huo ni ukora wote. Wakenya watakuja kujiuliza wenyewe baadaye. Hawahitaji muda kufanikisha ufisadi, lakini wanataka kuchukua muda eti waweze kuweka kuratibu masuala ya mwananchi. Mimi nawahakikishia Wakenya, kwa sababu hawa ndugu zetu tunawajua. Wanasema Waswahili wenyewe kwamba chui habadiliki bana, ngozi yake ni ile ile. Kama mliwachagua wakiwa wakora, mliwachagua wakiwa wezi, wewe unafikiria ni nini kitawabadilisha kwa sababu ya uongozi? Hii serikali inaongozwa na tenda. Unanielewa? Kila uamuzi unaochukuliwa ni kwa ajili ya kufanikisha tenda za mtu. Ukiona tu wamesema oh, housing levy, oh sijui nini, huo wote ni ukora, na Mungu mwenyewe yupo na muda mwenyewe upo. Baada ya muda tu utaona haya masuala yakiibuka yote, mtajua ukweli ulipo.
Okay. Na katika upande wa uteuzi, unaona kuna uteuzi umekuwa ukifanyika, DPP Noordin Yusuf Haji, na kulikuwa pia na uteuzi wa alikuwa I mean, wife, mke wa alikuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati.
Naam. Yeah. Naam.
Uteuzi ambao unaendelea katika serikali ya Kenya Kwanza, Mheshimiwa Sifuna, what's your take?
Unajua tumeambiwa kwamba hii serikali ina wenye hisa.
Okay.
Ya kwamba kuna wale ambao ni wenye hisa, wengine wana nyingi, wengine wana chache, na kuna wale ambao tunajua vizuri hatuna hisa ndani ya serikali hii.
Okay. Wewe uko nazo ama huna?
Mimi kama Sifuna na kuhakikishia kwamba sina hisa ndani ya serikali hii.
Okay.
Na wale wote ambao wanafanana na Sifuna, kama jina yako ni Wafula, kama jina yako ni Sifuna, kama jina yako ni Makokha, hakuna hisa zako ndani ya serikali hii. Unaona kwamba kitu ambacho kinanishangaza, mimi najua kwamba ndani ya nchi hii sisi sote tunalipa kodi. Hisa zetu zinatokana na kwanza wewe kuzaliwa hapa, kwa sababu Zuli hukuchagua kuzaliwa ndani ya nchi ya Kenya, hukuchagua.
True.
Jambo la pili, unatozwa ushuru uwe Mkenya ambao anaishi hapa ndani, unapiga kura ama hupigi. Unajua hata hili swala linanishangaza sana, kwa sababu Watu wapiga kura wameratibiwa ama walioko kwenye sajili ya wapiga kura ni watu kama milioni 20. Kuna watu milioni 30 ambao hawako kwenye sajili ya wapiga kura. Wanalipa ushuru, hawakushiriki uamuzi ambao ulitolewa. Wewe unataka kuniambia hao jamaa wote hawana hisa ndani ya serikali hii? So ukiona majina ya watu ambao wanachaguliwa ama wanapewa appointment, wanaandikwa kazi, inaashiria wale ambao wana hisa.
Okay.
Kitu ambacho kinanishangaza. Mimi najua watu kutoka makabila mengine pia walisupport Kenya Kwanza. Kuna Waluya walipigia Kenya Kwanza na wajua hata hapa Nairobi wako. Sasa nashindwa, hata kama wewe sio Mkale, wewe sio Mkikuyu, wewe ni Mluya, lakini ulisupport hawa watu kwa sababu uko Waluya wako associated na hii pande ya baba, ama Wajaluo wako associated na hii pande ya baba, wote wameamuliwa kwamba kwa fikra za hawa jamaa wameshawekwa kwa hii category ya watu wasio na hisa.
Okay.
Unanielewa?
Naam.
Sasa ile kitu sisi tunawaambia hawa jamaa, si lazima utafute Sifuna umpee kazi. Mimi kila mtu anajua mimi ni mwanaazimio, mimi ni mtu ya baba damu. Si lazima unipee mimi. Lakini si kuna Waluya walipigia si kuna Waluya walipigia Kenya Kwanza kura. Si muwapee hao ndani ya Kenya Kwanza. Hatusemi mtafute watu wa Azimio. Tunasema tafuteni watu wa majabi, kwa sababu tuna makabila 45 hapa. Haiwezekani kwamba kila wakati unatoa ratiba ya watu ambao wameandikwa kazi ni makabila mawili.
Naam.
Hapana. Kuna Wadigo. We Zuli, we ni wa wapi? Unajua mimi hata siwezi jua.
Mimi ni wa Kilifi County. Mombasa na Kilifi County.
Kilifi County. Yani niambie jamii yako, wewe ni Mijikenda?
Mimi ni Mijikenda.
Bas, ndani ya huko Mijikenda kuna watu ambao walipigia baba kura, kuna wale ambao walipigia Ruto kura.
Naam. Kweli.
Kama wewe ni wa baba, hatusemi utupee sisi kazi. Si uchague ule Mijikenda alipatia Ruto kura ama aliwasupport, kwa sababu wapo, si wewe unawajua. Kwa hivyo haiwezekani kwamba unapotoa appointments tunaona tu majina ya kabila mbili.
Wako.
Hapana, hiyo sio kuleta cohesiveness ndani ya Kenya. Ndio kwa maana sisi tumesema iwapo watazidi kusisitiza kwamba sisi hatuna hisa, unachukua ushuru kwangu lakini unaniambia sina chochote ndani ya serikali yako, basi sisi tuachiliwe na sisi tujipange kivyetu.
Alright.
Wale wenye hisa wabaki kwenye kampuni yao. Sisi ambao hatuna hisa ndani ya hii kampuni mnatuhitaji wa nini?
Okay.
Kwani sisi kazi yetu kutoa ushuru tu?
Asante sana Mheshimiwa Sifuna. Naona ndugu yangu Victor Mulama yuko hapa. Victor.
Na ningependa tu kupata maoni ya mheshimiwa hasa kuhusu masaibu ya aliyekuwa kiongozi wa lile kundi haramu la Mungiki, Maina Njenga.
Naam.
Sijui maoni yako ni gani kuhusu masaibu haya? Inadaiwa kwamba pengine anafaa kuchunguzwa, na hata kuna kauli za kwamba pengine katika hali hii kuna fununu pengine kundi hili huenda likaibuka tena. Maoni yako ni gani?
Unajua kitu kinachonifurahisha ni kwamba Maina Njenga si mtu mgeni. Iwapo kulikuwa na uchunguzi ulihitajika ufanywe, ungekuwa ushafanywa.
Naam.
Shida ya Maina Njenga ni moja peke yake. Yeye amekataa kuunga Rigathi Gachagua kama kiongozi wa Mount Kenya. Hiyo ndio yani mwanzo wa shida za Maina Njenga ni hiyo. Kwa sababu Maina Njenga yeye ameamua kwamba yeye ni mwanaazimio, hawa jamaa wameamua sasa yeye ni Mungiki. Unajua mambo ambayo yanafanyika ndani ya Kenya ni mambo ya kufurahisha sana. Hawa ndugu zetu walipoingia, walipokuwa wakifanya kampeni walituambia hawatatumia mashirika ya kiserikali kugandamiza watu ambao hawawaungi mkono. Wakatuambia mambo ya DCI, mambo ya KRA, hawatatutumia watu, simu zetu hazitasikizwa. Mambo waliokuwa wakisema hawatayafanya, wanayafanya sasa. Ya kwamba wanawashika watu kulingana na misimamo yao ya kisiasa. Sasa huyu Maina Njenga wakati ambapo wameenda kuvamia nyumba zake, walienda kuvamia nyumba zake zote. Wakamzungusha, wakamleta hapa, baadaye walimwachilia kwa barabara tu. Unanielewa?
Naam.
Uchunguzi huo wote, kwa sababu kama mtu amefanya makosa, wewe mwambie makosa yake ni gani, alafu umpeleke kotini. Mimi pia nilishikwa kule Kiambu kwa sababu ya haya mambo ya maandamano. Mimi najua kwamba maandamano chini ya katiba ni haki yangu, kipengee cha 37. Nilishikwa kwa sababu za kisiasa, eti kujaribu kututisha sisi tusifanye maandamano.
Naam.
Ninajua vizuri hata nikifikishwa mahakamani, kwa sababu mimi ni wakili, wataulizwa walisema Sifuna, you are taking part in an illegal protest. Mimi najua chini ya katiba sihitaji ruhusa ya kamanda wa polisi kufanya maandamano.
Naam.
Najua majaji walio pale, hakuna jaji anaweza kufunga mtu kwa sababu ya maandamano. Wanatumia hiyo njia ili kuweza kutisha watu. Wanashika vijana wadogo, kina Gaucho, kina Nuru Okanga, wanamfuata na kumuandama huyu jamaa Maina Njenga. Wamemwambia, kwa sababu ni rafiki yangu, tumeongea, tulikuwa na yeye Yatta juzi. Wamemwambia Maina Njenga, hizi shida zote zinaweza kuisha Iwapo wewe utafanya nini? Utaunga Rigathi Gachagua mkono, ukubali kwamba yeye ndio kiongozi wa Mount Kenya. Vijana wamekataa. Maina Njenga amekataa kwa sababu anasema yeye hawezi kuunga mkono serikali ama chama ambacho kinakandamiza wananchi. Wale vijana wadogo pale, alituambia yeye mwenyewe, wewe walikuwa marafiki wa hawa jamaa sana wakati wa uchaguzi. Hawa bodaboda, hawa vijana wa mtaa walikuwa rafiki zao. Leo hii kwa sababu wamegeuka, wanasema maisha imetulemea. Sasa vijana wa bodaboda wanaitwa Mungiki. Wale vijana wa kuzubaazubaa pale kwa stage kufanya kujaribu kutafuta kitu kidogo, wamekuwa sasa sahi wanaitwa Mungiki. Bro, hii yote ni kwa sababu ya siasa. Wamekataa. Maina Njenga amekataa, yeye amesema hawezi kuunga serikali hii mkono.
Okay.
Naam.
Asante sana Mheshimiwa Edwin Sifuna kwa kuweza kuwa nasi, seneta wa kaunti ya Nairobi. Naona tumalizie hapo kwa sababu ya muda, tutampisha pia Victor Mulama tuletea habari za sasa. Labda tukimalizia, Mheshimiwa Sifuna, una survive vipi na 1700 sasa?
Wacha nikwambie, hata mimi kichwa kinaniuma bana. Kichwa kinaniuma. Uzuri. Unajua huwa mnatuona tu hapa, mnafikiria tuko sawa. Hata mimi siko poa.
Uko poa?
Siko poa. Kama hata ungeweza tu nipige tu tao 5 hapa saa hii.
Itakuwa sawa.
Labda huko afadhali.
Wapi?
Niweke mafuta gari bwana.
Njaa tupu bwana.
Mambo ni magumu bwana.
Asante sana seneta kwa kuweza kuwa nasi.
Asante.